It's your time to talk.
Wewe hutaki mwingine anene.
It's your time to talk. Just have a microphone. Yaani nilikuwa natibu homa, kumbe uko na kipindupindu.
Basi wacha ninene. Sina homa na sina kipindupindu. Wewe ndio hutaki mwingine anene.
Haya, mimi nakupa time. Ngoja kidogo.
Wacha nipe hiyo time.
Umesema Mungu ni watatu.
Ndio.
We need proof in the Bible Mungu ni watatu.
Ndio.
Leta ushahidi Mungu ni watatu katika Biblia.
Haya. Nataka nirudi hapo nyuma. Nataka tu nirudi hapo nyuma. Kabla uruke kwingine, nataka nirudi wapi? Hapo nyuma. Imesema hivi neno. Imesema ya kwamba huyu neno alishuka kawa neno na akatumwa. Kwa nini hili neno likuje litumwe na likashuka likawa nyama? Linashuka likuwe nyama ndio liweze kutumwa. Juu kitu chochote kinatumwa juu kiko na ajili ya nyama.
Hiyo ni mahubiri unahubiri. That is not my question. My question is, ukitaka kuhubiri, tuite kanisani tukae tuhubirie. Hapa ni ujibu swali, kujitetea kotini, kujieleza kwa habari.
Haya.
Nauliza hivi, katika ngoja kidogo, hii maelezo, angalia hii maelezo kanisani, maelezo msikitini.
Sijamaliza. Haya.
Nataka verse in the Bible, Mungu ni watatu.
Haya. Sijamaliza.
Hiyo angalia, you have your faith. Imani yako Mungu ni watatu, sikatai. But that your faith unaweza kuprove in your Bible Mungu ni watatu.
Sijamaliza.
Maelezo sitaki, nataka verse.
Kama hutaki kuelezwa, sitakueleza hapo pengine.
Unatumia akili au Biblia? Watumia akili yako au Biblia? Because maandiko yanasema usitegemee akili zako mwenyewe.
Haya.
Bible imekataa.
Natumia Biblia.
Umesema Mungu ni wangapi?
Na nimesema Mungu ni watatu.
Uko na ushahidi?
Na niko na ushahidi na umekataa.
Toa. Toa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hakuna. Hii ni ujanja ukimbia.
Sikukimbia, nimekimbia.
Angalia. Wallahi, angalia.
Anakataa nieleze.
Subiri.
Na anakataa nieleze yangu ya kwanza.
Ongea na mimi.
Na umekataa nieleze hii, ukasema ni kuhubiri na hubiri.
Angalia. Wewe, angalia. Wewe sio angalia, wewe sio mzungumzaji.
Haya.
Nasema hivi, umesema Mungu ni watatu. You have microphone.
Ndio.
Tupatie andiko Mungu ni watatu. Microphone yangu nimezima.
Mpaka Google hilo andiko.
Jibu wetu swali ilikuwa nimeuliza, umewacha, umecreate ingine, umecreate ingine.
Ala, ameingia kwa Google. Ameingia kwa Google.
Hapana Google.
Mimi nakupatia time. You have time.
No, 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 no.
Yaani mngojea.
Don't force.
Angalia.
Don't force.
Nilikuwa naongea na huyu, sasa niko kwako.
Yangu umesimamisha wapi? Maswali yangu umetimiza wapi? Na kisha umegeukia yeye.
Aya, kidogo nakuja kwako.
Mbona?
Naja kwako. Mimi sijaongea na wewe, ulikuwa unaongea na mzee.
Lakini mimi ndio mwanzilishi ya swali.
Sasa saa hii nimekupa nafasi. It's your time. Uliza swali yako.
Swali ambaye nimeuliza sikupata jibu.
Naomba urudie swali ieleweke, because najua Kiswahili chako na Kiswahili cha mwalimu ilikuwa sipatani. Kiswahili ya Coast na Kiswahili haya, uliza nikujibu.
Linapatana, linapatana. Unijibu neno hapo. Nimemuuliza Yesu Kristo mwana wa Mungu, nimewauliza kuhusu yeye ama maandiko. Huyu mwalimu hajanijibu sawa.
Sasa nakwambia uliza nikujibu. Usipite hivi hivi, enda direct. Wacheni kulalamika, nafasi ni yenu.
Na kuuliza direct.
Haya, uliza.
Kwa hivyo Mungu ametupatia Yesu Kristo ili kila mmoja aaminie, ili wapate uzima wa milele.
Ala. Naam.
Pasipoamini, kwa hivyo haina imani wala haina taratibu.
Naam. Naam.
Yeah.
Ungemhubiria huyo Mkristo, mwambie Yesu ametumwa na Mungu ili tumuamini. Kwa hivyo Yesu ni mtume, ametumwa na Mungu, sio Mungu. Ungemhubiria huyo Mkristo mwenzako, because sisi Waislamu tayari sisi tunajua hiyo.
Wewe unajifanya unasimama mbele ya hadharani unauliza, lazima naulizwa.
Yaani ile umeongea, mimi kama Muislamu sipingi. Angalia kidogo, mbona unakata sasa? Tumalizane kwanza. Ile umeongea Muislamu hapingi.
Kwamba Yesu ametumwa na Mungu ili tumuamini. Hakuna Muislamu anapinga hiyo. Kwa hivyo nakwambia hii ungehubiria Wakristo waelewe Yesu ametumwa na Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Hii ndio imani yetu.
Hapana.
I'm supporting you.
Si hiyo, hapana. Unachanganyisha hapa sasa.
Kwa nini tena? Si umesema Yesu ametumwa na Mungu tumwamini?
Yesu ni Mungu.
Eh?
Yesu ni Mungu.
Kwani Mungu ni wangapi?
Sasa wewe unataka kuchanganyisha, kutofautisha na hivi neno na Yesu ni tofauti.
Ngoja kidogo.
Yesu na neno na Yesu ni moja.
Ngoja, umeniambia Yesu ametumwa na nani?
Yesu ni neno.
Ametumwa na nani?
Neno.
Mpe huyu 17:3.
Ye ni neno.
Mimi nakubali, mpe huyo. Angalia.
Yesu ni neno.
Haya, mpe huyu. Hii neno Wakristo kuelewa huo ni shida. Unajua mimi nilikuwa Mkristo. Neno maana yake nini? Mwenyezi Mungu alitumia matirio ya neno kuumba. Mbingu ni neno. Je, mbingu ni Mungu? Hii ardhi imeumbwa kwa neno, imetumika material neno. Je, ardhi ni Mungu? Hizi mbuzi zimeumbwa kwa material ya neno. Kwa hiyo unaposema Yesu ni neno, tunakubali ni neno kwa maana aliumbwa kwa neno, kuwa na akawa. Hiyo ndio neno. Wewe namna gani? 17:3 Yohana.
Hey.
Mwenyezi Mungu aliumba kwa neno. Kwa hivyo mbingu ni neno. Je, mnaabudu mbingu? Mbingu ni Mungu? Vile Yesu aliumbwa ndio mbingu iliumbwa, ilitumika material neno. Ilipokwenda kwa Mariamu akaambiwa zaa bila mwanaume akazaa. That is material, ni neno. 3 Yohana.
17:3 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu
Ndio maana nilihama hiyo dini because Wakristo walichanganyikiwa kabisa, hawajielewi. Neno Mungu hutumia neno kuumba. Yesu aliumbwa kwa tumbo ya Mariamu bila mwanaume. Hiyo mnakubali ya mpingi. Nini ilitumika? Sio mbegu ya mwanaume, ni neno la Mungu. Soma andiko.
inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na sasa Yesu asema ukitaka kupata uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe,
Si wanijue mimi, la, si wanijue mimi, wakujue wewe.
wakujue wewe Mungu, Mungu wa pekee,
Na Mungu, Mungu, Mungu wa pekee, the only one.
wa kweli,
Na Mungu wa kweli and na uliyefanyaje?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kama uamini hiyo mbinguni hauingii.
Kabisa.
Mpe mic.
Aya, inasema na uliyemtuma.
Nini maana ya na?
Na. Aya, kuongeza.
Kuongeza nini hiyo inaongezwa?
Kuongeza huyu mtu ambaye anayetumwa ni Yesu Kristo na Mungu.
Na ambaye ni nani? Kwa hivyo Yesu katumwa na nani?
Juu alitumwa katika duniani aje kwa nyama, na nitarudia basi.
Ngoja. Na mimi nakubali. Na mimi nakubali. Mimi nakubali. Mimi nakubali. Hebu ngoja, Waislamu wangapi wanaamini Yesu ametumwa duniani? Mkono juu. Waislamu takbir. Tuweke chini. Kwa hivyo angalia, wewe kama Mkristo unaamini Yesu ametumwa duniani na Mungu?
Hakuna. Ndio. Ninaamini alitumwa atuokoe.
Asante. Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Goja.
Mimi ngoja.
Goja.
Mimi ngoja.
Walitumwa na aliyetumwa na nayetumwa wote wakisema ni kimo, ni kimo.
Nauliza, aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Ndio, na ndio nimekupatia kitabu ya Yohana 10:30.
Wacha nimuulize Yesu. Yesu we, aliyetumwa na aliyetumana nani boss? Yohana 14:28. Twende.
14:28 kitabu cha Yohana
Siku wa Kristo mtajua Mungu ni nani na Yesu ni nani, mtapata uzima wa milele. Hapo ndio mnachanganyikiwa. Kuna Yesu na kuna Mungu, na Mungu hawezi kuwa ni Yesu, haiwezekani. Twende.
inasema 14:28 kitabu ni cha Yohana inasema,
Na sasa tuone kama Wakristo watapinga Yesu ama wataamini. Twende.
mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia nenda zangu
Ndio. Yesu asema niliwaambia mimi Yesu naenda zangu,
tena naja kwenu.
kisha mimi nitarudi kwenu tena.
Kama mngelinipenda
Kama mngempenda Yesu nyinyi wa Kristo, mngepata raha katika nafsi zenu.
mngalifurahi, kwa
Kwa
sababu naenda kwa Baba.
sababu mimi Yesu naenda kwa Baba, kwa maana
Hey, kwa maana Baba
huyo Baba
ni mkuu kuliko mimi.
kuliko mimi. Mpe.
Anayo
Nani mkubwa kuliko mwingine?
Hapo katika Mkuu kuliko Yesu.
Kuliko
Basi.
Takbir.
Aya, aya, haujanijibu Yohana 10:30.
Leta swali lingine. Tushamaliza huko. Aya, irudiwe sasa. Yohana 10:30 sasa.
Rudia.
Haya, taratibu tu ataelewa tu.
Hapo ameelewa vizuri. Mkubwa ni Mungu, Yesu anafanya kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Asante sana. Mungu akubariki.
10:30.
Sasa andiko lake nimsaidie.
10:30 Yohana anasema mimi na Baba tu umoja.
Naam. Sasa hii ni Kiswahili. Anauliza nimsaidie. Mimi na Baba tu umoja, si ni moja, tu umoja. Yaani we are one. Kwa nini? Wako wawili, we are one. Kwa nini wao ni one? Yohana 5:31.
Haya.
Anza 30. 30.
5:30 nasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Sikia sasa. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Kama nisikiavyo
Kama nisikiavyo, because wanafanya kazi pamoja.
ndivyo nihukumuvyo.
Kwa hivyo hana mamlaka, ni mpaka apatiwe permission. Huo ndio umoja. Kwa hivyo alikuja hapa kufanya nini? 17:6 Yohana. 6 Yohana.
17:6 kitabu.
Hiyo ndio maana yake. Ukisikia ni umoja, maana yake they are working together. Yesu anafanya ile kazi anaamrishwa na Mungu. Twende.
Aya 17:6 nasema jina lako,
Naam. Anasema, angalia
wanaongea,
kidogo, naomba twende pamoja. Nisikize. Rudia tena andiko.
jina lako,
Yesu asema your name.
jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Yesu asema I am manifested your name to the people that you have given to me. Yaani jina lako nimeifikisha kwa watu wale ulionipa. Twende.
Walikuwa wako,
Hawa watu walikuwa wako Mungu, ukanipatia mimi, na si yangu, neno lako wameisikia.
ukanipa mimi, na neno lako wamelisikia.
Twende.
Sasa
Sasa watu wamejua ya kuwa
wamejua ya kuwa yote ulionipa mimi
yote ulionipatia mimi Yesu
na neno lako ulionipa mimi
yatoka.
yatoka kwako.
Twende. Wakasadiki ya kwamba
Wakasadiki ya kwamba
wewe shapotea mwanangu.
haya, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Naam.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Ndio. Asante. Naam.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Sasa Mpe kidogo.
Anayo.
Unakubali yote Yesu alikuwa naye ilikuwa ni ya Mungu?
Ndio.
Endelea.
Kwa
Kwa kuwa
kuwa maneno ulionipa
kwa maana maneno ulionipa mimi Yesu nimewapa wao,
nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika
nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa mimi Yesu nimetoka kwako.
ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba
Wewe Mungu, wewe Mungu ndiwe uliye nituma.
ndiwe uliye nituma.
Mpe maiki.
Haya
Unakubali maneno?
Yesu Kristo alitumwa kwa unyama na Mungu, alitumwa kwa nyama.
Na nani?
Na nitarudia, ndugu yangu,
Na hakuna mtu yuko na mawe ama chuma, kila mtu yuko na nyama kama Yesu.
kila mtu ako na nyama, ndio atumwe atuweze kumsikia juu ako na nyama.
Kama vile Musa, wewe, mimi, hakuna alikuwa akitumia chuma, tulikuwa anatumia nyama, na Yesu alikuwa na nyama, kwa maana amezaliwa na mtu mwenye nyama.
Ndio.
Angezaliwa na mtu mwenye nyama alafu awe na chuma, ingekuwa ni miujiza, tungemwabudu. Lakini kwa maana mamake alikuwa na nyama, akazaliwa ako na nyama, hatabaki ni binadamu kama vile mimi na wewe. Tofauti, yeye ni mtume wa Mungu, daraja yake ni kubwa kwa Mungu, alikuwa akipata revelation, lakini yeye ni binadamu, ako na mifupa na nyama.
Haya, alikuwa anatumwa kwa nyama kwa ajili ya nini? Alikuwa anatumwa kwa nyama kwa ajili ya nini?
Mpe alikuwa anatumwa kwa nyama kwa sababu ya nini? Swali nzuri tu Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31.
kabisa.
Matendo ya Mitume.
Hiyo.